Lakini umeona miundombinu yenyewe sio rafiki kwa sisi mafundi seremala, lakini wamedai, wamesema kesho tuje, wanatupigia simu tuje, lakini tuko ni wengi sana, ni sehemu yenyewe ni chache sana, alafu wanatuonyesha kwenye misingi waliojenga wengine waliotangulia, sijajua walijenga serikali au ni watu wa stendi, bado sijatambua, lakini tuangalie kesho kama tutafika wapi, watatuonyesha sehemu ya rafiki au sio rafiki.
Lakini mko radhi pengine kuja huku kutokana na maamuzi yao?
Tuko lazi kuja, lakini tunawasikiliza wao. Lakini unaona kuna wanatuonyesha kwenye viwanja kuna misingi mle, kuna majengo, wanasema kwenye majengo haya haiwezekaniki, na hapa kuna msingi. Bado tumeona tunaonyesha sema tusimame juu ya misingi watu 15 15, na sisi ni watu wengi sana, tuna vijana.
Mimi naitwa kwa jina la Yakobo fundi majeneza hapa.
Naam.
Kweli maeneo tumeonyeshwa, tumeyaona, na wamekuja viongozi tumewaona, wametoa taratibu zao, tumewakubali kwamba wamesema hivi, tujionyeshe majina yetu pamoja na namba za simu.
Ndio. Naam.
Kesho watatupigia simu, kila mmoja atakwenda kuonyesha uwanja, yule mwenye kanakana, sio vijana. Kama na vijana 10 basi anatoka bosi mmoja atakwenda kuonyesha uwanja, sehemu ya kufanyia kazi. Tumekubali. Tukawauliza kitu kimoja, kwa mazingira yaliyopo hapa, sisi wenzenu msema kesho, mbona mmetupa muda mfupi sana? Mazingira bado hamjatuandalia mazingira mazuri. Wakatuambia kwamba Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba zoezi hili lilikuwa mwisho tarehe 18. Hata sasa wao wamefanya kuvuta tu kwa muda. Tukauliza, je, miundombinu za umeme na sisi maseremala tunatumia sasa sana sisi umeme, itakuwa kwaje na umeme hapa haupo, mnatusaidieje? Wamesema hilo swala wanaenda kulifanyia kazi, wanalifanyia kazi kesho hiyo hiyo, watatupatia majibu kesho hiyo hiyo. Ndivyo.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Jina naitwa Tulizo.
Naam.
Mi maoni yangu, eneo kama hili na kwa watu ambao wanakuja sio rafiki, kwa sababu hili eneo kwanza ni dogo. Pili, huwezi kuchanganya magari, fundi kuunga, fundi landa, humu ndani kuna shule. Sasa huwezi kuchanganya vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kwanza, humu ndani hakuna vyoo, kuna choo kimoja tu, na kwa umati unaokuja inakuwa tayari ni hatarishi na magonjwa ya mlipuko. Umeona? Sasa hapo hili eneo sio kubwa, kwa sababu kwa watu ambao wamekuja tu leo tu tuliowaona, ukaja kuchanganya na magari, hili eneo ni dogo.
Naam.
Ilikuwa ni vizuri wakatafutiwa eneo jingine Lakini sio ili eneo. Ile eneo ni dogo, kwa sababu hata magari yanapokuwa kifuku yakijazana ndani magari tu, eneo linalobakia inakuwa nabakia eneo dogo sana. Sasa kwa watu wanaokuja, fundi kulanda, fundi kuunga, sio rafiki, watu ni wengi mno.
Naam. Ndio.
Ilikuwa sahihi watafutiwe eneo jingine. Ile eneo yani sio sahihi, sio rafiki.
Lakini ninyi baadhi ya madereva kwamba kuna wengine mna mashaka kwamba mnaweza mkaondolewa katika eneo hili. Likoje hili?
Kuna tetesi hizo zipo, kwa sababu wakishafika hao watu tayari eneo litakuwa ni dogo na urahisi wa kutoka, manake watamua magari yatoke. Umeona? Sasa tayari sisi tuko kwenye hatihati ya kutolewa tunavyoona sisi.
Katika hilo sasa mnadhani watawatoaje na huku ninyi ndio mlikuwepo hapa kwa muda mrefu?
Serikali ina nguvu na serikali inaamua yenyewe. Inaamua leo hapa, kesho hapa, kesho, kwa sababu hapa saizi tunaingia hapa ni tumeshahamishwa huko sehemu zaidi ya mbili. Umeona? Hii saizi ni sehemu ya tatu. Umeona? Kwa hiyo muda wote unashangaa sisi magari ambayo yaondoke. Wabakia watu wa kuunga na hao seremala. Nashangaa wanaambiwa ile eneo linakuwa eneo la viwanda. Sasa ni bora tu angewatengea sehemu nyingine huko, inakuwa afadhali, lakini sio kuchanganya huko magari, fundi kulanda, fundi kuunga, shule. Sasa inakuwa sio mama ntilie humu humu, inakuwa sio rafiki.
Mimi naitwa Emmanuel Amos Luhamba, ni afisa mipango miji wa halmashauri ya mji wa Njombe, lakini ni kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili katika halmashauri ya mji wa Njombe. Ndugu mwandishi wa habari, kama ambavyo kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wanaoshughulika na shughuli za workshop kwa maana ya furnitures na mambo mengine ya uchomeleaji kwa kuitikia wito. Kwa kweli wameelewa umuhimu wa kwamba wakikaa sehemu moja inapendezesha mji wetu na inaondoa athari nyingi kuliko wanavyofanya biashara katika barabara ambapo sio maeneo rasmi. Sasa lakini wanayo maombi yao ambayo wameyaomba, na maombi yale ya msingi kwamba lile eneo linahitaji kuboreshwa, na sisi, mimi kwa niaba ya halmashauri tuseme tu tumelichukua na tunaendelea hatuwezi kuwapeleka pale bila kuboresha. Cha kwanza tumekubaliana ili waende pale lazima tuweke mazingira vizuri. Kitu cha kwanza ambacho tunatarajia kukifanya pale ni kusawazisha, kuliweka level lile eneo ili likae vizuri. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha umeme unafika pale, umeme mkubwa ambao unawezesha shughuli zao. Unaweza kujua shughuli za ufundi zinatumia umeme mkubwa, three phase. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa kuongea na TANESCO umeme uweze kufika pale. Lakini kuna kuboresha vyoo, lakini pia kuna kuwapanga sasa kwa maana ya kugawa zile plots ili kila mtu apate sehemu yake. Na utakumbuka ndugu mwandishi wa habari na msikilizaji na mtazamaji, eneo lile lilikuwa linatumiwa na watu wa maroli. Kwa lazima pia tufanye mgawanyo, malori yabaki sehemu fulani kwa uchache wake na shughuli zingine zilizokuwa zinaendelea, ili tusije tukaleta mgongano sasa wa wale waliokuwepo na hawa wageni ambao wanakuja.
Wito
Kwa hiyo yote haya ambao ni wafanyabiashara wa furniture na workshop kwa ujumla. Kwa hiyo yote haya tunayafanyia kazi, na niwahakikishie tu wafanyabiashara mpaka tunafika muda kwamba wanaanza kwenda pale, tutakuwa tumeshaweka miundombinu mizuri ile pale ili kuiweka vizuri na hatimaye wataanza kwenda pale. Lakini nichukue fursa hii kuhamasisha tu waendelee kuhamasishana wao kwa wao ili waweze kupata orodha kamili na tuhakikishe hakuna mtu anayebaki kule, ili wafanye wote katika eneo moja. Lakini pia tutahadharishe katika mazoezi haya, ndugu mtangazaji na msikilizaji na mtazamaji, kunatokea pia watu ambao hawajihusishi na hizo shughuli lakini wanakuja kubana nafasi. Tuwaombe sana, zoezi hili tunalifanya kwa umakini. Wafanyabiashara hawa, wajasiriamali hawa wa furniture na workshop wanafahamiana. Kwa hiyo kama kuna mtu ataingilia mchakato katikati kwa maana ya kujiingiza ili kubana nafasi na hatimaye eneo lisitoshe, kwa kweli tutamuingua. Tuwaombe sana, kama kuna mtu anatarajia kufanya kazi ya furniture ajiorozeshe kwenye orodha nyingine, sio ya hawa ambao tunawahamisha.
Na idadi pengine mnadhani itakidhi kwenye maeneo hayo ambayo mmewapeleka?
Mpaka sasa hivi, mpaka jana tulikuwa na idadi ya watu takriban 54, lakini pia bado tuliendelea, tuliwaambia waendelee kujiorozesha. Na hawa watu 54, ndugu mtazamaji na msikilizaji na mwandishi wetu wa habari, ni kwamba tuligundua wamejiorozesha 54, lakini unakuta mfanyabiashara mmoja ana watu wengine 10 ambao wanatakiwa wakae kwenye kambi yake au kwenye sehemu yake. Kwa hiyo watatosha baada ya kuchanganua. Mfano ndugu yetu Yakobi Majeneza, unaweza kukuta na watu 20.
Na wenyewe walijiorodhesha. Sasa tulichokubaliana jana na wafanyabiashara ni kwamba kama Yakobia ana wajasiriamali wengine ambao wanafanya kazi chini yake, wote tutawaweka sehemu moja kwenye kiwanja kimoja. Kwa hiyo tunaamini hilo eneo linatosha kabisa.
Okay.
Lakini nieleze tu mipango ya baadaye.
Naam.
Kama ni unavyojua halmashauri ya mji wa Njombe inao mpango kabambe, utakuwa una life span, utaishi kwa maisha ya miaka 20 na unatarajia tutaureview tena, tutaupitia upya mwaka 2038. Tunayo maeneo ambayo tumeyapanga kwa baadaye. Tunalo eneo letu Mji Mwema, maeneo ya Mji Mwema ukipita stendi, tunalo eneo kule la kwa ajili ya shughuli hizo pia tumelitenga. Na tuko kwenye maandiko ya mradi, kwenye miradi yetu ya Benki ya Dunia ambayo inafadhili, tumeliombea pesa. Kwa hiyo miaka inayokuja, mipango ya baadaye sasa ya muda mrefu kidogo, tutakuwa na eneo zuri ambalo litakuwa limejengwa vizuri, litakuwa limejengwa majengo mazuri kwa ajili ya kuwaweka wenzetu wa furnitures. Na mfano katika halmashauri ya mji wa Kahama kuna eneo wametenga kwa ajili ya hizo shughuli na wameweka na watu wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka tuelekee huko, lakini hata tusipopata huo mradi tunaweza tukatumia fedha zetu za ndani kuweka hilo eneo ili liweze kutumika kwa siku za baadaye.
Okay. Asante sana, nashukuru.